Kweli, kwa sababu mpira mtu kuhama kwenda timu nyingine ni kitu cha
Sio dhambi.
Si mmechukua Chama, tunapiga Pacome na Aucho.
kawaida kabisa.
Patamu hapo. Sio mimi lakini Simba, kwa niaba ya Simba. Sio akasema Pomkai.
Mbona kama ndo ulimwambia Jeff?
Wewe ulipoisema vizuri tunapiga Pacome na
Yaani ameielezea.
Diarra yule haiwezekani kumchukua.
Ni huyo mtu aliyenipa hizo story.
Mkai.
Wewe umenukuu.
Tuikate hiyo.
Nimenukuu.
Tuikate hiyo. Soon tutajua.
Yaani tunapiga Aucho na Pacome.
Tutajua.
Nafasi yetu. Kwa hiyo hawa ni mafunzo mawili ambayo tunasafiri nayo kwenye dhamira zetu kwenda kuhakikisha tunayatimiza siku ya kesho inshallah.
Kwa unachokizungumza kwamba msimamo haupendezi kama Young Africans hatokuwa kileleni, kwa maana hiyo nyinyi wenyewe binafsi mnajiona ndio matembo wa ligi.
Yes, namba zipo nyuma yetu kutusupport. Kwa misimu mitatu tumekuwa machampioni tukiwa tunacheza vizuri na tunashinda mechi vizuri, tunaweka rekodi mbalimbali. Kwa hiyo mtu mwenye mentality ya kuwa champion hawezi kufurahia kuwa nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne. Young Africans ilitengenezwa kwa ajili ya kuwa nafasi ya kwanza, kwa ajili ya kuwa machampion, na ndio maana viongozi unapokuwa madarakani, wachezaji unaposajiliwa, unapewa hilo kwa ajili ya kwenda kulipambania, kulitimiza. Kwa sisi tunatakiwa tupambane, tukae nafasi ya kwanza, tukawa tupambane tuwe mabingwa, tupambane tuweke rekodi nyingi kadri inavyowezekana.
Sawa, Ali, ukitazama ya Yanga hii na Yanga ya msimu uliopita ambayo mpaka hivi sasa msimu huu hamjapoteza mchezo, hamjafungwa bao lolote. Leo nilikuwa niko mtaani nazungumza na mashabiki wa Young Africans na timu mbalimbali, wanasema pengine wanaiona timu hii ndio ambayo ni timu bora zaidi kuliko msimu uliopita, kwa sababu licha ya kwamba inafunga bao moja moja ama muda mwingine mabao mawili, lakini timu ambayo haijaruhusu bao tofauti na msimu uliopita mpaka sasa.
Kitu ambacho kimeongezeka msimu huu, wakati tunafanya maboresho ya timu yetu, tuliwaambia kabisa focus yetu nyingine ni namna gani tunakwenda kuutawala mpira wa Afrika. Ukiangalia vizuri msimu huu, kitu ambacho tumekiboresha na binafsi kinanipa raha ni namna ambavyo technical bench yetu inaweza kufanya game management na kucheza kwa kiutu uzima, kwa maana kucheza kwa kumanage mechi zako. Ukiangalia ratiba tuliokuwa nayo, tuna mechi back to back, alafu mwezi huu unaokwenda kuanza Novemba tunakwenda kuanza hatua ya makundi ya Champions League. Ukiwa unacheza tu kwa kukimbia kimbia, unakwenda kumaliza kabisa energy yako mapema. Kwa hiyo ni bora ukacheza kwa game management kwenye ligi. Kikubwa ni pointi 3, tushinde goli moja, tushinde goli mbili, tupate pointi 3. Na wafika hiyo ndio sifa ya timu yoyote kubwa na bora duniani. Timu yoyote kubwa na bora duniani haisifiwi kwa kufunga magoli mengi alafu ikawa haina consistency ya kushinda. Timu bora na kubwa duniani inasifiwa kwa consistency yake ya kushinda mechi zake. Sasa sisi tunashinda mechi tukiwa na clean sheet zinafatana mpaka sasa hivi, jumla tuna mechi zaidi ya 12 hatujaruhusu goli. Hiyo ni namba ya kutisha, ni namba inayokuonyesha kwamba hii timu imejengwa kwenye utimamu na mentality ya kwenda kuwania mataji. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, ni mapema sana kusema kwamba tumekuwa na timu bora kuliko mwaka jana, ila ni kweli viashiria vinaonyesha msimu huu timu yetu imekomaa, inacheza kikubwa, inacheza kwa ajili ya result, na ndio kitu ambacho mwisho wa msimu natupelekea tufanye paredi. Hatutafanya paredi sisi kwa kucheza pasi nyingi au kwa kufunga magoli mengi afu tukawa sio mabingwa. Tutafanya paredi kwa sababu ya ubingwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokitafuta ni ubingwa, na ubingwa unapatikana kwa pointi 3. Mechi hizi za back to back, ukisema ufukuze mwizi ukimbie muda wote, pumzi inakata, alafu mwisho wa siku unajitengenezea mazingira magumu. Kinachotakiwa sasa hivi kwa mechi hizi ambazo zinafuatana fuatana ni wanayanga kushikana, tupate matokeo mazuri, tupate matokeo ya pointi 3 basi.
Baada ya mchezo wenu wa kesho dhidi ya Singida Black Stars, mchezo unaofuata ni nyinyi wenyeji mnacheza dhidi ya Azam tarehe 2. Michezo ambayo inafuatana hii. Promotion tunaiona ya mchezo huu wa Dar es Salaam Derby, lakini hatuoni ikitaja uwanja. Ni uwanja upi ambao Young Africans mmeuchagua kwenda kuutumia kwenye mchezo huu?
Nani kwanza anafanya promotion ya mechi yetu? Sisi wenyewe hatujafanya promotion.
Kwani hamfanyi promotion nyie?
Nani? Hatujafanya promotion yetu sisi. Sisi Yanga hatuwezi kuanza kufanya promotion mechi ya mbele wakati tuna mechi hapa ya kucheza. Sisi focus yetu ni mechi inayokuja tushinde, twende mechi inayofuatia. Tutakuwa watu wa ajabu Tukianza kupromote mechi ya Azam FC wakati bado hatujacheza na Singida Black Stars. Wana Yanga wote focus ipo kwenye mechi ya kesho ambayo ndiyo muhimu inafuatia. Alafu tukimaliza kesho sasa tutawaambia tarehe 2 promotion yake iko. Twende taratibu na siku, wala usiwe na haraka.
Mnacheza wapi? Dar es Salaam?
Uwanja wa nyumbani wa Young Africans msimu huu kwa mujibu wa kanuni ambayo imetuelekeza ni uwanja wa Azam Complex, kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiniuliza mechi ya Yanga ya nyumbani itapigwa Azam Complex. Pakiwa pana mabadiliko tutakuja kuwajuza, lakini as it stand right now uwanja wa nyumbani wa Young Africans Sports Club ni Azam Complex.
Okay, sawa. Ali, kuna msemo ambao unaosema ukiona bosi wako ama kiongozi wako anakupenda na kukukubali, basi kuna kazi kubwa pia ambayo unaifanya kuhakikisha pengine hiyo taasisi ambayo unaifanyia kazi inakuwa juu ama unaipambania kwa kiasi kikubwa. Juzi ulikuwa Arusha, nimeona rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akikupongeza pia kwa mawazo yako mazuri ambayo unaendelea kuyafanya ndani ya Young Africans, na ikiwemo pia idea yako ya Young Z, hii ya vijana wa vijana wa mtandaoni, lakini na vijana wengine kutengeneza matawi mbalimbali kwa ajili ya kuinufaisha pia Young Africans kwa sababu inapata kipato. Na kuna siku moja tulifanya interview ukasema wewe ni miongoni mwa watu ambao rais anawakubali. Kwanza hongera kwenye hilo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bila shaka hiki ndicho ambacho kimekufanya mpaka sasa uwepo Young Africans.
Wakati mimi naingia Young Africans nilikuwa na malengo ya kufanya vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kuvifanya kwa ajili ya kuacha alama yangu, na uongozi ulikuwa na vitu unavyotaka kuvifanya kwa ajili ya kutimiza majukumu ambayo natakiwa niyafanye. Bila shaka yoyote ile, huenda mtasema leo hii au mtasema kesho au mtasema siku ambayo nitakuwa sipo. Mimi ni miongoni mwa vijana wachache kabisa nchi hii ambao ubongo wangu unatumika vizuri kweli kweli, na inapokuja swala la Yanga nitatumia akili yangu yote, Mwenyezi Mungu anibariki, kuweza nafanya kitu cha tofauti ambacho kitakuwa na manufaa kwenye klabu yetu. Mimi ukinitazama hatua zangu sipigi pigi tu makelele. Nikipiga kelele basi ni kelele ambayo mwisho wa siku itakuwa na benefit kwa club. Angalia promotion tunazofanyaga za mechi, angalia idadi ya sponsors ambao wanaingia kwenye hizo hamasa. Hatufanyi tu hamasa ya kukimbia mitaani kwa ajili ya kuuza ticket, tunafanya hamasa ambayo nyuma yake tayari club inakuwa imeingiza milioni 100, milioni 200 kabla tiketi hata moja haijanunuliwa. Lakini linapokuja swala la wanachama ambao ndio uti wa mgongo wa klabu yetu, lazima kama idara ya habari tufikirie namna gani tunaweza kufikia makundi mengi, na sasa hivi tumeanza na kundi la vijana. Alhamdulillah, namba inakwenda vizuri so far. Tuna wanachama zaidi ya 1000 ambao wamepatikana kupitia dirisha la Young Z. Tunakwenda Zanzibar, mambo yakiwa sawa, kesho kuna tawi lingine la Young Z Zanzibar, kuna chuo tutakwenda kuzindua tawi hilo. Kwa hiyo unaona kuna hatua tunapiga, na hili ni kundi la kwanza. Tukimaliza phase hii ya vijana kwenye phase ambayo nimeigawa kwenye phase 5, zikishakamilika tutakwenda kwenye kundi lingine kuhakikisha tunafikia wanachama wengi wa Young Africans na wanajisajili na kuwatengenezea thamani ya kuwa wanachama. Kwa hiyo Nasibu, usinipongeze leo kwa sababu bado una mengi ya kuyaona kutokea kwangu, bado una mengi ya kuyachambua kutokea kwangu. Vuta subira, siku nitakapofika mwisho wewe utayaelezea yote kwa mpangilio. Sasa hivi tulia, chukua peni na karatasi, endelea kusoma kama wanavyosoma wasemaji wengine kimya kimya, namna gani Young Africans inafanya mambo yake.
Mimi ni shahidi ya unachokiingiza Young Africans, lakini ipo siku kifua changu bana.
Sasa utakuwa unajivunjia pakubwa sana, na ndio itakuwa mwisho wa wewe kuzungumza na mimi mambo ya siri. Mimi nakupa ile siri kukupima Nasibu Mkoma, umekomaa kiasi gani kujua vitu. Sasa ni siri ndogo sana hiyo, ukiivujisha maana yake unanifundisha kwamba wewe sio mtu wa kuaminika, na nitakuja kumwambia siku moja Ali Saleh Kiba kwamba kijana wako Nasibu Mkoma haaminiki, anaweza siku moja kuvujisha albamu yako hapo ikavuja YouTube kabla hujaizindua.
Mpaka sasa ndiko eneo salama, manake sijamwambia yoyote.
Shukrani sana bwana Nasibu.
Asante sana.
Haya bana, Ali Shabani Kamwe na Nasibu Mkomwa wakimaliza hivyo, na ndio hivyo wanasema ukipewa siri Siri hiyo basi inabidi uishikilie kweli kweli, usiitoe, baki nayo.
Siri wanayo ukitaka siri bwana, baki nayo mwenyewe, usiwape watu.
Na siri ni ya mtu mmoja tu, ila ukishamshirikisha mtu mwingine
Unataka kututia tu majaribuni. Siri ya mtu mmoja. Na mimi na mtu wangu naye muamini.
Kama ya wale wa Ballon d'Or, wale wazee wa Ballon d'Or wanasema wanajua wao wawili tu pekee.
Au wawili, na sisi dunia nzima tumeshajua hata kabla jambo halijao.
ya. Kwa hiyo Nasibu, kwa makini usivujishe siri ya Young Africans.
Sasa
Kumbe siri
unajua kuna ile kwamba
Na anaweza kavujisha tukiwa tumezima mic pia. Kwa nani atajua?
ndio.
yote pia yanawezekana.
Mwingine nani anazijua siri za Yanga hapa studio?
Siri ya Yanga.
Wewe unataka
Mimi hapa nazijua.
Yeah.
Mimi hapa.
Ah.
Mbona niangalia na anaongea kamanda?
Yeah, Evans naye.
anakuangalia kwa jicho la mbona kama unayo hivi.
Inawezekana anakuangalia, inawezekana unajua afu unaogopa labda.
Siri zao ni usajili mzuri tu.
Bana sawa, unaambiwa
Nani anazijua siri za Azam FC hapa?
Mimi hapa tena.
Siri za Simba?
Bado mimi huyu huyu.
Richikiza kajificha. Hataki kushughulishwa na hilo jambo.
Hata siri za Singida pia mimi nazijua.
Mimi naombea wapi na wapi?
Kujua wakati mwingine sio mbea, vinakuja tu.
Rich, eti Rich anatutoa mchezoni, mjanja sana.
Anatutoa mchezoni.
Unajua kuna unaweza ukawa mtu ambaye wewe taarifa zinakufuata.
Yeah.
Unajua kuna watu wanazitafuta taarifa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa mfano mtu kama Fabrizio Romano, yule taarifa zinamfuata.
Yeah.
Yaani kuna watu wanamtafuta kabisa, bwana hebu vujisha hii taarifa kwa interest fulani.
Mi kuna mtu amenipa siri. Simba anamhitaji Pacome.
Yeah.
Simba anamhitaji Pacome.
Sasa wewe mimi siri niliyopewa, nilimsikia mtu anazungumza akasema kwamba Simba wamenuia kusajili wachezaji wawili kutoka Yanga.
Sio Hansi
Yeah.
ambao ni
Hakunitajia majina.
unahisi ni
Na mimi niliwaambia kabisa bwana nitajieni, wakaniambia bwana wewe friji lako aligandishi.
Siri itafichuka.
kweli, si ndio maana mpaka sasa hivi umeshasema hapa.
Si ubaya ubwela, si mmemchukua
Friji lako aligandishi.
Yaani hiyo friji kweli walikuwa sahihi kwa sababu hujatajia wachezaji
Chama?
Wangetaja na wake angewataja
ashawataja.
Na mimi ningewataja.
pia.